Na ambaye ni mama wa watoto wawili amekamatwa katika mtaa wa Baraka viungani mwa mji wa Nanyuki baada ya kuondoa wanao shuleni akidai kwamba elimu ina mambo ya kishetani. Esther Njeri anadai kwamba elimu ya kweli iko kwenye Biblia na elimu ya kisasa ni dhihirisho la uovu wa dunia. Chifu wa kata ya Marura Patrick Mahinda alipata habari kutoka kwa wazee wa kijiji kwamba wanafunzi hao wawili hawakuwa wanaenda shule tena kutokana na imani ya mama yao. Njeri ambaye analaani vikali elimu na kuwanyima wanawe haki ya kunufaika na elimu hiyo hiyo, yeye mwenyewe amesomea taaluma ya biashara katika chuo kikuu.
So nimemuuliza imani gani, ananiambia.
Ona hingũra.
2017, lakini 2019 Yesu niwafunze. I have taught them. But I teach. Siwapeleki shule sababu nimejua ukweli that there is a true knowledge. The knowledge is the word of the Lord. Ni Yesu peke yake ndiye uzima, ndiye njia na ndiye kila kitu tunafaa kujua, na that is the knowledge, not any other knowledge that is called science. That is opposition to the word of the Lord. Education is evil. You go to James chapter 3, it tells you it's earthly, it's demonic. You go to 1 Timothy chapter 6, nakwambia ukweli, do not err from, do not confuse from the right faith.
Nilipata ripoti kutoka watu wa nyumba kumi, nikaelezewa ya kwamba kuna mama ambaye hajapeleka watoto wake shule kwa sababu ya msimamo wake wa imani. Nilipomwelezea kwamba msimamo wa serikali ni kwamba kila mtoto ni lazima awe shule, yeye alisema hawezi peleka watoto shule, na kama tutapeleka yeye hayuko concerned. Mwenyewe amesoma, ako na degree ya BCom, yeye ni certified public accountant, alikuwa anafanya kazi Lewa Downs. Kwa hivyo sasa hii imani yake sasa tunaweza tu kuilinganisha na imani kama ile ya hawa watu wa Al-Shabaab, kwa sababu hakuna mtu fanatic wa Kikristo na fanatic wa hiyo ingine.
Yanaitwa majanga malimwengu. Kwingineko, viongozi wa dini pamoja na wale wa siasa katika eneo la North Rift wanashinikiza uchunguzi kufanywa katika shule ya sekondari ili kubaini kiini haswa cha utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa.